Karibu mpenzi mtazamaji wa Teacher Msauzi YouTube channel, na leo hii kama kawaida yangu nakuletea habari nzuri sana, yani nchi ambazo Mtanzania anaweza kuingia bila visa, yani nchi ambazo Mtanzania anaingia na free entry. Ukiwa na passport yako, ukishuka airport ama kwa basi ama kwa njia yoyote ile, unaingia unagongewa tu stamp ya entry. Yani huhitaji kuwa na visa, huhitaji kuwa na chochote zaidi ya passport yako tu na kadi yako ya manjano. Mpenzi mtazamaji, bila kuchelewa basi naomba nikupeleke nchi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, na zingine zitafuata katika video inayofuata. Sitaki kukupa manchi kibao, nataka nikuelezee kila nchi na mambo ambayo unaweza ukafanya kama Mtanzania. Kwa hiyo nakuomba uanze kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante na karibu. Nchi ya kwanza mtazamaji ni Bahamas. Naam, nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kuhusu Bahamas, na nikwambie tu kwamba wewe Mtanzania hauhitaji kuwa na visa kuingia katika nchi hiyo. Na raha ya Bahamas ni kwamba ni moja kati ya kisiwa ambacho ni maarufu sana kwa utalii, na endapo utakuwa katika kisiwa ambacho kinaitwa Bimini utaweza kuiona Miami Beach kwa mbali, yani sio mbali sana na Miami. Na hapo ndipo watu wengi ninaweza kuwashauri kwamba wale ambao wanapenda kuzamia zamia mambo ya meli, kwa nini uzamie basi kutoka South Africa ili uende Marekani? Kwea zako pipa, nenda mpaka Bahamas. Ukishuka Bahamas unazamia kutoka pale mpaka Marekani ni dakika 20, na kuna boti kwamba ni kila wiki kuna boti mara tatu kwa wiki, mwana Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, kwa nini uzamie meli uende ukae uko melini miezi sijui 6, 7, sijui 8, wakati unaweza ukachukua pipa mzee hapo, unashuka zako airport, unaingia mtaani, unachukua zako usafiri wa boti mpaka Miami kwa dakika 20 tu. Nchi ya pili ambayo nataka tuiangalie ni nchi ya Malaysia. Mpenzi mtazamaji, ukiwa na milioni yako 2 ya Kitanzania, yani shilingi milioni 2 ya Kitanzania, na kufikisha mpaka Kuala Lumpur Malaysia. Na sikufichi ni kwamba kuna vijana wengi wa Kitanzania ambao wanafanya kazi ya kucha, yani nail technicians na macarpenters wengi sana wanafanya kazi Malaysia. Lakini ndio hivyo, hatupeani michongo tu. Lakini kama wewe ni Mtanzania unapenda kusafiri kufanya adventure, basi Malaysia ni sehemu ambayo unaweza ukaingia wewe na passport yako tu, unagongewa entry airport, mambo yanaendelea kama kawaida. Umeona? Ni mji mmoja ambao ni nchi moja ambayo ni nzuri sana na raia wake ni wakarimu sana. Na hapo ukiingia mtazamaji, unapewa siku 30 za entry. Kule Bahamas unapewa siku 90. Nchi ya tatu mtazamaji ni Indonesia, ambao mji mkuu wake ulikuwa ni Jakarta, lakini sasa wanahamishia katika mji unaitwa Kalimantan. Yaani kama tulivyofanya si Dar es Salaam na Dodoma, ndivyo wenyewe walivyofanya kwa sababu ya kupanua nchi yao. Hii ni moja kati ya nchi tajiri sana katika ukanda huu wa Asia, na watu wengi wamekuwa wakikimbilia kwenda kufanya kazi. Kwa Watanzania hapa ilikuwa ni ngumu kidogo kuingia, lakini miaka hivi ya karibuni imekuwa ni rahisi sana kuingia endapo utatokea katika, yani utoke Malaysia unaingia moja kwa moja Indonesia. Yani unaingia pale, ukifika airport na kupa entry yako, mambo yanaendelea kama kawaida. Hapa utapewa siku 30 tu. Nchi ya nne ambayo nataka nizungumzie hapa ni nchi ya Singapore. Naam, Singapore hii ni nchi na ni mji, yani ni nchi, ni mji ambao una mamlaka yake wenyewe. Huu ulipata mamlaka yake wenyewe kutoka katika Malaysia mwaka 1959, ukaanza kujitawala wenyewe, na baadaye mwaka 65 ukawa ndo uhuru wake rasmi. Watu wa Singapore washakutawaliwa na mwanamke ambaye jina lake lilikuwa ni Rais Halima Yacob. Naam, kama sisi vya Mama Samia. Hapa unapewa siku 30 za kuweza kutumia kama utaingia, kama wewe ni Mtanzania. Naam, nchi ya mwisho ya tano kwa siku hii ya leo katika sehemu hii ya kwanza ya nchi ambazo Mtanzania anaweza kuingia bila visa ni nchi ya Afrika ya Kusini, aka South Africa. Nchi hii imejizolea umaarufu mkubwa sana sio tu hivi karibuni bali tangu enzi za mababu, ambapo mabaharia wengi walikuwa wakizamia kwenda nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kutafuta maisha, ikionekana ni kama sehemu ambayo ya kuanzia kabla ya kwenda Ulaya. Na wapo waliofanikiwa na wapo ambao hawajafanikiwa ambao wanateseka mpaka saizi katika nchi hii ya Afrika ya Kusini. Hii ni kutokana na kwamba mambo ambayo unaweza kuyasikia katika midomo ya watu tofauti na mambo ambayo utayakuta endapo utaingia mwenyewe. Wahenga wanasema raha ya ngoma uingie ucheze. Naam, kwa hiyo vijana wengi wamekuwa wakiingia katika nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kutafuta maisha. Na nikwambie tu kwamba Afrika ya Kusini ni moja kati ya nchi ambazo ina mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia wewe ukafanikiwa katika maisha yako. Umeona kuna opportunity nyingi sana endapo utaingia katika njia sahihi. Na hapa wanakupa siku 90 za kuweza kusurvive na kutafuta maisha. Ukiamua kuzamia, unazamia baada ya siku zako 90.
Mpenzi mtazamaji, naomba kwa leo niishie hapa kwa sababu zipo nchi zaidi ya 70 ambazo tutazipitia na hizi ni tano tu za mwanzo. Kwa hiyo kaa tayari kwa video ambayo itafuata, nitapitia tena nchi zingine tano, zitakuwa 10 mpaka tumalize nchi zote 70. Nitakuelezea kwa ufupi ili uweze kuzifahamu nchi hizi na jinsi unavyoweza kuingia. Na pia namba yangu ya WhatsApp ipo katika video hapo, nitaandika katika description hapo, utanitumia WhatsApp. Lakini unaponiandikia WhatsApp, tafadhali nakuomba ujaribu uwe specific, kwa sababu namba hiyo inatumiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo jitahidi uwe specific. Asante.